Our president, Uhuru Muigai Kenyatta, we love you so much, we respect you, we honor you, and we do appreciate you so much. Thank you for every step you are taking to make sure that our country is going on another level. Yes, team strong again. Baba, you have all the authorities, the powers to rescue us from the tomb that our enemies have dug for us or help them to bury us while we are breathing. Our president, are you okay with the name that Daniel Sankok is calling us? Daniel Sankok is calling us Malaya from Koinange Street. Daniel doesn't know where we sleep. Daniel doesn't know whether we do eat or we don't. Daniel doesn't know the time we wake up, doesn't know the time we sleep. It doesn't know whether we do get medication when we are sick or we don't. It doesn't know whether we do get time to rest so that we can get back our health before going back to our jobs or we do work while we are sick. But he is here calling us malaya. Wengine wetu wanga tunafanya kazi tukigongwa masufuria, tunatusiwa matusi yote, but we are here, tunajitia nguvu because we know our situation back in our country. We know the situation of our families. Does he call us malaya just because he doesn't know the real meaning of the name poverty? Is he calling us malaya just because he has no sister or daughter working in Saudi Arabia? He's calling us malaya just because bank account yake imejaa. Our president, if the person who are supposed to protect us, if the person who are supposed to cover us, they are the one wenye wanatuita malaya, tumkimbilie nani? Umsha nani atatutetea sisi? Nani atatutetea sisi? What has he shown these bosses of ours? How many cases zimeripotiwa Kenya? Ni sanduku ngapi zimeshuka JKIA za our sisters dying helplessly in this Saudi country? Can't he sympathize with the affected families wenye wanalia wamezika wasichana wao? Can't he sympathize with the families wenye wanatafuta wasichana wao wenye those who have gotten lost in the streets of Saudi, hawajaijulikana wako wapi miezi kadhaa na miaka kadhaa? Ameambia nini hao watu? Now we are going to be killed. After telling them all that, wamesoma. How many caskets are you ready to receive at JKIA? How many caskets are you ready to receive at JKIA? Are you expect us to land JKIA breathing, or you expect us to land JKIA in caskets? Our president, our president, look on our side. I'm sure tax yetu ina help Kenya.
Baki na Mungu. Wacha nikuambie, kama uko Gulf wewe umebaki na Mungu. Wacha Mungu akupiganie. Usiwahi lilia mtu, lilia Mungu. Wacha God akufightie. Wacha God akufightie. Usiwahi lilia mwanadamu. Mwanadamu atakudharau. Huyu ni mtu alikaa chini, akalipiwa ndege, akalipiwa mahali pa kulala 7 star hotel, akapatiwa allowances, akapatiwa mpaka pesa ikajaa kwa mfuko yake. Alafu badala ya kuja kukutetea na hiyo pesa amelipwa ni ushuru yangu, pesa yangu, my friend, pesa yangu. Mimi ninalipwa mshahara, ninatoa 5000 peke yake ya food, alafu pesa hizo zingine zote natuma Kenya. Hiyo pesa kabla ifike Kenya nimekatwa ushuru. Hiyo ushuru ndio nakulipa mshahara wewe. Na wewe kitu umeona mzuri unaweza fanya ni kukuja kuita dada yangu malaya. Malaya, afadhali ungemuita kitu ingine. Malaya, malaya, wewe. Wewe watoto wako ndio malaya nakwambia. Wewe ulitoa wapi hiyo nguvu? Hiyo nguvu ulipata wapi? Hiyo nguvu ulipata wapi? Ulipata wapi? Wacha nikuulize. Ulipewa hiyo nguvu na nani? Nani alikutuma? Tuambie tu nani alikutuma ukuje uite dada zetu malaya. Ule mwanaume mwenye bibi yake anafanya kazi Gulf, hajawahi kanyanga hata Nairobi, ajue hata Nairobi ni wapi. Alipita Nairobi kama anaenda airport. Leo amekaa chini hivi ana
Mimi kama chairman ya Wakenya wote wenye wanafanya hapa Gulf, I cannot let this one go. I cannot. I don't care if you're my friend, if you're my family relative, or you're my tribe. Wewe Mr. Sankok, you are a Masai like me. In our culture, we don't abuse our fathers, we don't abuse our elders. But allow me to put a little sense in your head.
Wewe ulinominatiwa na Jubilee to represent people with disability. Looking around, there is no one working in Gulf with disability. No one. Ulikuja tu kiherehere na kimbelembele. Wewe ulipatiwa kazi, ukaiba pesa ya watu with disability, ukajenga nyumba ya 100 million. Sankok, he lives the same town as me. I live in Narok, Sankok lives in Narok. I know this guy. 2014 ulikuwa umeniandika kazi pale Osim Lodge, Ewaso Nyiro, kama assistant supervisor, paying me 5500. Assistant supervisor 5500. This guy so reckless. You can imagine how much a waiter and a waitress they were getting paid. I worked for you less than 5 hours na nikatoroka because of poor working condition and poor salary. Wewe ulipatiwa kazi instead of representing people with disability, ulianza kiburi, ukaanza kutukana everyone left, right and center. Koinange hayuko Gulf, Koinange iko Kenya. What have you done? What have you done to reduce the number of women in Koinange and men in Koinange? What have you done? You've done nothing. Nothing. Umeanza kufuata watu Gulf kusema ati walitolewa Koinange. Wewe ni mgani unajua alitolewa Koinange? Utuambie. Wewe unafikiria kila mtu akipanda ndege pale JKIA ati amekuja Gulf, anakuanga amekuja umalaya? Unafikiria anakuanga amekuja kwa akili yake amekuja kukemboi? It's because wamekuja wakapatana na Waarabu wabaya, Waarabu shetani. And instead ukuja uongelee venye Waarabu wamegandamiza Wakenya hapa, unakuja kuropokwa na kuongea matope because unataka pesa ya kucampaign 2022. Ninajua unataka kusimama MP and that's why unakuja hapa kuongea matope ndio Waarabu wakupatie pesa. Instead ukuje udefend Wakenya wenye wameumizwa hapa. Instead of uongee minimum wage yenye Mkenya anastahili kulipwa, unakuja kuongea hapa matope. Sankok, be very careful with your words because the tears enye watu wameshed hapa in Gulf, it will haunt you or haunt your grand grandchildren. Be very very careful. Wewe hakuna kitu umefanya. People with disability, they are still on the streets doing nothing. Kazi yako now it's flying in and out and talking nonsense. Be very very careful. Chairman hapa